Muone huyu, mbona amekaa hapa chini ya mti na amelala kabisa?
Anaonekana yuko katika usingizi mzito.
Mfalme usinibake! Mfalme usinibake! Mfalme usinibake, mfalme!
Kwenye kasri yangu siwezi kushindana na watu wapumbavu kama wewe.
Kaka Oba, hivi kumbe binti Anisa ndiye alifanya ukanikataa mimi? Hivi ni kipi ambacho ako nacho mimi sina kaka Oba? Hebu nitizame, hebu nitizame. Ni kina kasoro gani hapa Oba?
Hiyo mizimu haioni kuwa ni miaka 6 sasa, hata santuri haizunguki.
Sawa, nimekuelewa mke wangu. Tua basi, rudi ndani tuone ufumbuzi wa hali hii.
Kweli siko sawa kabisa. Kuna jambo linaninyima furaha nafsini mwangu.
Ziyani mwana mlungu we, ziyani mayo. Tambwani mayo kureo ukafyuke ziyara mlungu we.
Muonye binti yako. Muonye binti yako kwa sababu ameanza tabia ya kuondoka bila taarifa.
Samahani mfalme wangu.
Sasa mimi lengo la kuja hapa,
Naam.
nataka tuongee kuhusu ile biashara yetu ya maembe na nchi na falme jirani.
Hii na falme jirani.
Hivi kaka, hauna habari na ukatili anaofanyia watu mfalme hapa kijijini?
Ah. Kumbe ukatili wa mfalme kuvunjavunja ndio maana unakufanya unakosa amani kiasi hicho.
Naomba unisamehe, alitojiregelelea tena.
Sikiliza wewe.
Mfalme wangu, nimekuelewa.
Nilisema mtu yoyote atakayeenda kinyume na matakwa yangu hatoki salama.
Telema, telema, mizimu ya ngome amboni ya mawe.